Mambo vipi East Africa worldwide? Mimi naitwa Gadizo bana. Kwenye pitapita zangu leo tumekutana na moja kati ya bango kubwa kabisa hapa mitaa ya Mwenge, au vipi bwana? Bango ambalo limekuwa dedicated kwa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Samia Suluhu Hassan.
Kwema.
Okay, unaweza ukatuelezea kwa ufupi labda kwanza tuanzie Valentine, lakini pia namna ambavyo kama uongozi mmeamua kudedicate hii Valentine kwa Rais Samia Suluhu Hassan.
Okay, kwa majina naitwa Madam Gladness Charles Ndagile, ni mkuu wa shule ya sekondari Huria British School ambayo ipo hapa jijini Dar es Salaam Mwenge ITV. Leo kama tunavyojua ni siku ya wapendanao, Valentine Day. British School tumeamua tusherehekee au tuelekeze upendo wetu wa dhati kwa rais wetu, mama yetu Dr. Samia Hassan. Na kwa nini tumeamua tuelekeze upendo wetu kwake? Ni kwa sababu Mama Samia tangu ameingia madarakani ameleta mabadiliko makubwa sana katika sekta ya elimu, hususan katika mfumo huu wa elimu huria. Tangu ameingia madarakani, awali tulikuwa na mtihani wa QT ambao ulijulikana kama qualifying test. Mwanafunzi alikuwa anafanya mjumuisho wa masomo yote katika mtihani mmoja. Ilikuwa ni changamoto kwa wanafunzi, walikuwa wanashindwa baadhi kuendelea na masomo. Lakini tangu Mama Samia ameingia madarakani mwaka 2024 tumeanza kutimiza maboresho ya elimu ambapo wamebadilisha, badala ya kufanya QT saizi wanafunzi wanafanya mtihani wa FTNA, yani Form 2 National Assessment, ambapo unamwezesha mwanafunzi kufanya mtihani wa kila somo. Hivyo hata tukiangalia matokeo ya 2024 ni matokeo mazuri sana. Wanafunzi wengi wameweza kufanya vizuri, wameweza kufanikiwa na tupo nao wanaendelea na Form 3 na Form 4. Kwa hiyo British School tuna acknowledge, tunatambua uwepo wa Mama Samia Suluhu Hassan madarakani, kwani ameleta maboresho makubwa na tunaamini Tanzania yetu itakuwa ni nchi yenye maendeleo makubwa kwa sababu tutazalisha wasomi wengi.
Valentine Day pia ni siku ya kutoa zawadi kwa rafiki yako, ndugu yako wa karibu, sababu zawadi ni kitu chochote, si ndio hivyo? No matter the quantity, but a gift is a gift, you have to take it. So kila mmoja akiamua kumpa mwenzake zawadi, it's okay.
Leo ni siku maalum, tuko hapa kusherehekea na kuadhimisha siku ya Valentines, ambayo ni siku ambayo ni ya kuonesha upendo kwa kila mmoja, kwa kila mwanajamii, kwa kila mtu. Na sisi kama taasisi tunaonyesha upendo huo kwa vijana wetu, lakini kipekee kabisa nipeleke salamu hizi za Valentine kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais wa awamu ya 6 Dr. Samia Suluhu Hassan. Amekuwa ni kinara katika kusupport elimu hii huria. Sasa hivi tuna vijana wengi ambao wanajitokeza kusoma mfumo huu wa elimu. Kwa hiyo tunatoa salamu nyingi sana na pongezi kwa mama anaupiga mwingi.
Valentine ni siku ya wapendanao, au sio mpaka uwe na mpenzi, ni rafiki au mtu yoyote unayempenda. Kwa mimi nampenda sana Mama Samia, nawapenda wazazi wangu na namtakia Mama Samia siku ya wapendanao, leo siku ya Valentine ni tarehe 14.
Mimi ninavyoelewa ni kama mnapendana kifamilia, shule, yani mnavyopendana wenyewe, mnavyo cooperate na watu, ndio mimi ninavyoelewa.
Leo ni siku ya Valentine Day, nimeifurahia. Pia Valentine Day ni siku ambayo, yani ni siku ambayo ya wapendanao, ambayo ni siku ya kupewa zawadi kwa mtu ambaye yule unayempenda au rafiki yako. Na pia Valentine Day ya leo naielekeza kwa Mama Samia Suluhu Hassan, nampenda sana, ni rais wa kike ambaye amejitolea kwa ajili yetu wa Tanzania wote, namshukuru sana.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.